Katika ufugaji wa kuku lazima uzingatie zile stages za kuku ambazo ukuaji wake anapitia katika stage za aina ngapi. Lazima kuwe na wakati wa kuku kutaga, lazima kuwe na wakati wa kuku kutotolewa, lazima kuwe na wakati wa kifaranga. Sasa wakati wa kifaranga lazima uwe umeandaa mazingira kwa ajili ya kuhifadhi vifaranga vyako. Wafugaji wengi ambao tunaanza, ambao hatuna mtaji mkubwa, tuna experience sana upotevu wa vifaranga kwa kuliwa na kunguru, kwa ajili ya kuliwa na paka, vicheche. Sasa ili kuepuka vitu kama hivyo, inabidi uandae banda bora kwa ajili ya kuhifadhi vifaranga vyako, kwa ajili ya kuwalinda. Kwa mfano pembeni yangu hapa unaona ni kijibanda kidogo ambacho hakijatumia kosti nyingi katika utengenezaji wake. Material yake ni madogo tu ambayo hata ukienda kwa fundi welding hapo nje pembeni unaweza akakutengenezea kwa gharama nafuu kabisa. Banda hili kama unavyoona limetengenezwa kwa nondo, nyavu za kawaida tu ambazo sio gharama sana. Ukiweka kifaranga chako humu, ina maana kipo safe. Kunguru hawezi kuchukua, kicheche wala paka wala panya hawezi kutafuna kifaranga chako, maana hamna nafasi ya yeye kupita. Lakini pia wakati unaweka vifaranga vyako katika banda kama hili, lazima uzingatie kwamba hili ni banda ambalo linapitisha hewa nyingi sana. Kwa hiyo kuna wakati kifaranga anahitaji kupata joto, kuna wakati kifaranga anahitaji asipate baridi. Kwa hiyo kumbuka kutumia vile vifaa kwa ajili ya kuzalisha joto. Kama hautomweka mama yao, basi kuweka vifaa kama vile viungu ambavyo unatumia mkaa kwa ajili ya kuwazalishia joto. Ama kama utakuwa umeenda mbali zaidi ukatumia umeme kwa ajili ya kuweka taa zile za kuzalisha joto, utakuwa umewasaidia. Au pia unaweza ukachukua magunia ya kawaida tu visulfate ukafunika humu pembeni wakati fulani, hata wakati wanapolala baridi lisiwapige. Baridi linaweza likawasababishia vifaranga kupoteza vifaranga wengi. Baridi linaweza likasababisha vifaranga wakapata magonjwa ya mapafu, kupumua, pneumonia nini, ukajikuta katika uzalishaji wako unapata shida sana. Sawa. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Wapenzi wafugaji wangu, ninachokutaka tu nikwambie usikose kuangalia kipindi ambacho kitakuja, ambapo nimewatayarishia kipindi bora ambacho nitazungumzia magonjwa ambayo yanasumbua mifugo. Nasimama. Magonjwa ambayo yanasumbua mifugo hasa hasa kuku. Magonjwa hayo nitazungumzia magonjwa yale ambayo tunayachanja ambayo hayana tiba by the way. Nitazungumzia ugonjwa kama Newcastle, nitazungumzia ugonjwa wa mdondo, nitazungumzia